Mungu umeendelea kuonekana na kutuwezesha kama watoto wako na watumishi wako. Hata tunapoona unaendelea kutupa nafasi ya kuishi namna hii, e Bwana, tunatambua kabisa ya kwamba bado wewe una kusudi na maisha ya kwetu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena, e Bwana, ya baraka na neema na mafanikio ambayo umeiruhusu tuione. Wako wengi, e Bwana, ambao yawezekana kabisa walitamani kuiona siku ya leo, lakini hawajapata hiyo nafasi. Sisi ni akina nani, e Bwana, hata tusisogee kwako kwa mioyo ya shukrani juu ya maisha ya kwetu? Na ndio maana, e Bwana, tunaungana na maserafi na makerubi wanaoinama na kusujudu huko mbinguni wakisema unastahili, unastahili. Hata sisi, e Bwana, kutokea kwenye madhabahu ya AIC Chang'ombe, e Bwana, tunaliinua jina lako na kusema wastahili Yesu juu ya maisha yetu. Wastahili wewe, e Bwana, peke yako unastahili kwa neema. Asante e Mungu uliye hai, hata ambapo tunaenda kujifunza neno lako, tujalie neema, hekima ya kulipokea sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Hebu mchapie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe tena siku ya leo. Tuungane pamoja kwa ajili ya kipindi hichi ambacho tutakuwa na muda mchache wa kujifunza neno la Mungu na baadaye tutapata nafasi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwakaribishe na wenzetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu awabariki sana, na tunatambua ushirika wenu na uwepo wenu. Tumekuwa na somo lenye kichwa kinachosema Mungu anavyotumia kikombe au mapito kukufikisha kwenye destiny yako. Tunaposema destiny tunamaanisha hatima. Mungu anavyotumia mapito au kikombe kukufikisha kwenye destiny yako au hatima yako. Na tumekuwa tukiongozwa na kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 36 hadi wa 40. Nitakusomea. Maandiko yanasema kwamba kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike. Tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mstari ambao umekuwa unatuongoza. Na kumbuka tulisema kwamba lengo mojawapo la kujifunza ili somo ni ili kukufundisha wewe na kukutazamisha kwamba hakuna mtu ambaye leo Mungu anamtumia kwa kiwango kikubwa ambaye hajampitisha kwenye maandalizi au kwenye kikombe.
Tunaona wakati mwingine kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye level fulani, kwenye njia fulani au kwenye mambo fulani, haswa ambao wamefanikiwa kwa njia za kimungu. Mara nyingi sana kuna mahali ambapo Mungu aliwapitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa sitamani kurudia, tuandike tu kipengele cha leo kinasema nini cha kufanya saa ninapita kwenye mazingira yaliyobeba mapito ya kuelekea kwenye hatima yangu. Nini cha kufanya saa ninapita kwenye mazingira yaliyobeba mapito ya kunipeleka kwenye hatima yangu? Nini cha kufanya saa ninapita kwenye mazingira yaliyobeba mapito ya kunipeleka kwenye hatima yangu? Nini cha kufanya saa ninapita kwenye mazingira yaliyobeba mapito ya kunipeleka kwenye hatima yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu huwa na njia yake, hazitafanana, lakini ili tufike ni lazima kuna njia ambayo tutaipitia. Na ndiyo maana wana wa Israeli ili wafike Kanaani lazima walitakiwa kupita jangwani. Na kilichowachelewesha si kwa sababu Kanaani ni mbali, ni kwa sababu ya tabia ambazo walitoka nazo Misri, ndizo ambazo ilibidi Mungu ahakikishe wanapita jangwani ili kuwashape, kwa sababu kuna tabia ambazo hakutaka waingie nazo Kanaani. Na kule Misri walitoka wamejifunza mambo mengi, lakini pia alitaka ajidhihirishe kwao wamfahamu kwamba yeye ni Mungu pekee. Na ndio maana kuna mambo ukiwa unasoma kile kitabu cha Kutoka utaona kuna mambo mengi ambayo yaliwasababisha kukaa Kanaani kwa muda mrefu sana, lakini ilikuwa sio mapenzi ya Mungu wakae Kanaani, wakae Misri, wakae jangwani kwa muda mrefu namna hiyo. Ilikuwa sio mapenzi ya Mungu. Kanaani yao ilikuwa inawasubiri. Na wakati mwingine walitoka wengi Misri, lakini wengi waliishia jangwani, hawakuingia Kanaani. Maana yake Mungu anaweza akaweka kitu kikubwa ndani yako, usipojua namna ya kufanya na namna ya kutembea na Bwana, utaishia tu kusema nina huduma kubwa, nina kitu kikubwa. Utaishia tu kusimulia na hautaona unafika kule ambako unatakiwa kufika. Na ndio maana wewe ni shahidi, tuna watu wengi ambao wamekufa huku wana vitu vikubwa, na wakati mwingine havijaweza hata kutimia vile vitu ambavyo wanavyo kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna maeneo machache ambayo utafanya au utazingatia, au mtu yoyote anayepita kwenye mazingira ambayo yamebeba mapito yanayompeleka kwenye destiny yake. Eneo la kwanza ni lazima kuzuia kinywa chako kisinene au kujinenea maneno mabaya ambayo yatageuka na kuwa kifungo kwako. Zuia kinywa chako kisinene au kujinenea maneno mabaya ambayo yatageuka na kuwa kifungo kwako. Kile kitabu cha Ayubu sura ya 2 na ule mstari wa 10. Ayubu sura ya 2 na ule mstari wa 10 nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu. Tarudia, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Maana yake adui moja ya eneo ambalo alikuwa anamuinda Ayubu ni atamke kitu ambacho kitamfanya aidha kimfarakanishe na Mungu wake au kigeuke kuwa kifungo kwake.
Na ndio maana ukisoma hata kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2 anasema mmenaswa kwa maneno ya vinywa vyenu. Maana yake watu wengi sana kwa sababu aidha ya vitu wanavyokutana navyo kwenye maisha yao, wamejikuta wanaharibu kesho zao kwa aina ya maneno wanayoyatoa kwenye maisha yao. Kumbuka neno ni mbegu, na ndiyo maana kuna rafiki yangu alikuwa anafanya utafiti kwa habari ya maneno, kwamba kwa nini maneno yapo. Na moja ya jibu alilokuja nalo akasema maneno yapo kwa ajili ya kuumba. Na ndiyo maana Mungu alipokuwa anaumba dunia au ulimwengu alikuwa anatamka akisema na iwe nuru. Ni kweli nuru inajitengeneza. Maana yake kuna nguvu ya uumbaji kwenye kinywa cha mwana wa Mungu yoyote. Maana yake kama kuna nguvu ya uumbaji, uwe na uhakika vitu vingi sana kwenye maisha yako unavyovitamka huwa vinaumbika. Na ndio maana usidharau watu wanapotamka maneno kwenye maisha yako. Kuna wengine vinywa vyao vimewekwa wakfu, akitamka kitu kinasimama. Tunakumbuka kwa habari ya Balaam alipopelekwa kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Na Biblia inasema kwamba aliyekuwa na mlaani alikuwa analaanika. Asante Yesu, Mungu tu hakuweza kumsikiliza Balaam, maana yake aligeuza ile laana kuwa baraka. Ninachotamani kukutazamisha hapa, mtoto wa Mungu, ni kuwa makini sana kwenye maisha yako, haswa aina ya vitu unavyovitamka na unavyojitamkia kwenye maisha ya kwako. Vitu vingi sana huwa vinageuka na kuwa kifungo kwa watu wengi. Maneno mengi sana ambayo watu huwa wanajitamkia, saa wanapita aidha kwenye mazingira ambayo hawaoni nuru, hawaoni mwanga, huwa yanageuka na kuwa disciple wafananie kama ambavyo wanatamka. Na ndio maana ukiona ndani yako na ukianza kutamka ndani yako ya kwamba hautakaa utoke kwenye maisha yako, ni kweli, sahau kuja kutoka. Nabii wa kwanza anayeweza kujenga maisha yako au kuharibu maisha yako ni kinywa cha kwako. Ndicho ambacho kinaweza kikaamua kwamba utoke au ubaki pale pale. Na kwa sababu watu wengi sana hawajui hichi kitu, mara nyingi sana wamekuwa sababu ya kujitamkia maneno ambayo yamegeuka na kuwa tanzi na kuwa vifungo kwenye maisha yao kwa ajili tu ya vitu wanavyopita kwavyo, kwa sababu tu wanakutana na upinzani au wanapita kwenye mazingira ambayo hayawaonyeshi kutoka mahali walipo, na wao kweli wanakubali, wanaanza kusema kweli sitatoka mahali hapa. Kumbuka, unaposema hiko, adui anakuja anahalalisha neno lako. Kwa nini? Shetani ni mshtaki wetu. Kabla hajapata nafasi kwako, atakutengenezea mtego uingie, ili unachojitamkia awe nacho uhalali wa kukipeleka kwenye mahakama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana kuwa makini sana, mtoto wa Mungu. Vitu hivi wakati mwingine huwa vinaonekana ni kama havina maana yoyote, ni kama havina matokeo yoyote, lakini ulimwengu wa roho uko sensitive sana na unafanya kazi kuliko hata ulimwengu wa mwili. Na mbaya zaidi, ulimwengu wa roho huwa hauna matani. Na ndio maana huwezi ukafanya kitu alafu ukasema nilikuwa ninatania. Na ndio maana watu wengi wameharibu maisha yao, wameharibu na kushindwa kufika kwenye destiny zao kwa sababu ya vitu wanavyovikiri kwenye maisha yao, kwa sababu ya mambo wanayoyapa nafasi na kuyakiri kwenye maisha yao. Na kumbuka, chochote unachokikiri Ndicho ambacho kinaumbika kwenye maisha yako, na ndiyo maana jicheki saa unapita kwenye mazingira ambayo yamebeba mapito, ambayo yamebeba kikombe kwenye maisha yako. Ni nini ambacho huwa unakikiri kwenye maisha yako? Ni kipi ambacho huwa unakifanya kwenye maisha yako? Ni vitu gani ambavyo huwa unavitamka kwenye maisha yako? Na ndio maana kuna watu kwa sababu aidha ya mambo magumu ambayo wanakutana nayo hawaoni kabisa, na ya kwamba ndani yao wanaona kabisa hawatakaa wainuke kwenye maisha yao. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kiwango chako cha kunyanyuka, mtoto wa Bwana, kinategemeana na namna unavyojiona. Ndani yako unaona nini? Ndani yako ukikaa peke yako ni kitu gani ambacho unakiona ndani yako? Maneno yamekuwa sababu ya kukwamisha wana wengi wa Mungu ambao wana mbegu za ukuu, ambao wana vitu vikubwa kwenye maisha ya kwao, lakini tu kwa sababu wanajitamkia maneno na yale maneno yanageuka yanakuwa vifungo kwao. Na wengine wametamkiwa maneno na yale maneno waliotamkiwa wameshindwa kwenda mbele za Bwana na kuyashughulikia, yamegeuka na kuwa kifungo kwao na kusimama kwenye maisha ya kwao. Saa ingine, wakati mwingine, kwa sababu ya kile ulichokitamka ndicho ambacho kinasimama na ndicho ambacho kinaendelea kukufanya ubaki pale pale ambapo ulitakiwa aidha uwe umeshatoka miaka mingi. Kwa sababu nilikwambia, mtoto wa Mungu, hakuna mtu ambaye ameumbiwa maisha ya mateso kila siku. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake. Ni kweli kabisa leo utapita kwenye mazingira ya kuachwa. Ni kweli kabisa leo utapita kwenye mazingira ya kudharauliwa. Ni kweli utapita leo kwenye mazingira ya kutukanwa. Ni kweli utapita kwenye mazingira magumu ya kila aina, lakini haina maana siku zote za maisha yako utayapitia mazingira ya aina hiyo hiyo. Na ndiyo maana Ayubu anamwambia mke wake, tupate mema tu mikononi mwa Bwana na mabaya tusipate. Na mwandishi anasema katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa vinywa vyake. Maana yake shetani alikuwa anamtumia mke wa Ayubu ili Ayubu atamke neno ambalo litaharibu kabisa. Na anamwambia mkufuru Mungu wako ufe. Maana yake kumbe mlango ambao ulikuwa unamfanya Ayubu aendelee kusimama ni kwa sababu alikuwa analinda kinywa chake kisinene maneno ya uovu au ya kufuru. Maana yake angemkana tu Mungu wake, huyu adui angepata uhalali kwake. Angemkufuru tu Mungu wake, shetani angepata uhalali kwake na kuhakikisha anakwamisha maisha yake. Ni kipi ambacho wewe ushagajitamkia, ushagawatamkia watu, ushagajinenea kwenye maisha yako, kwa sababu tu aidha ya mazingira unayokutana nayo? Lakini kila mara tunajifunza kwamba hakuna mazingira ambayo yanadumu. Hakuna vitu ambavyo vinakaa milele kwako. Ni wewe tu ambaye unavifanya vinakaa. Ni wewe tu ambaye unavifanya viendelee kuwa na nguvu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akupe neema, mtoto wa Bwana, haswa saa unapita kwenye mazingira ya namna hiyo, haswa ya kulinda kinywa chako kwenye maisha yako. Na wakati mwingine hata kama huoni kwamba utatoka, afadhali kunyamaza kuliko kuongea au kutamka neno lolote kwenye maisha yako. Jambo la pili, kwa nini cha kufanya saa ninapita kwenye mazingira yaliyobeba mapito ya kunipeleka kwenye hatima yangu? Jambo la pili, Jenga imani yako kwa Mungu. Jenga imani yako kwa Mungu wako, ya kuwa ulipo utatoka hata kama hauoni njia ya kutoka. Jenga imani yako kwa Mungu ya kuwa ulipo utatoka hata kama hauoni njia ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 na ule mstari wa 2 hadi wa 4. Zaburi ya 91, Zaburi ya 91 ule mstari wa 2 hadi wa 4. Anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atanifunika chini ya mbawa zake. Utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine mwandishi wa Zaburi alipokuwa naomba maneno haya, tunatambua wote ya kwamba kati ya wafalme na watu ambao walipita kwenye mazingira magumu kidogo ni pamoja na Daudi. Lakini kilichomsababisha Daudi kutoka mahali ambapo alikuwa anapita kwenye mapito yake mengi sana, kwa sababu mara nyingi imani yake alikuwa anawekeza kwa Bwana, matumaini yake alikuwa anayajenga kwa Mungu wake. Na wakati mwingine anamwambia, wewe ndiwe kimbilio langu, sina msaada mwingine. Maana yake wakati mwingine ilikuwa inafika mahala haoni njia ya kwamba atakuja kutoka mahali hapa, lakini anaanza tu ndani yake kujenga imani yake kwa Mungu wake na kuweka matumaini yake kwa Mungu wake. Na Mungu ambaye anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Mara nyingi sana alipokuwa anafanya kitu cha namna hiyo, mara nyingi sana alikuwa anamtengenezea njia ya kuvuka. Mara nyingi sana alikuwa anamtengenezea njia ya kupita. Na ndio maana kitu cha msingi sana kwenye maisha yako kama mtoto wa Bwana, mara nyingi sana unapopita kwenye mazingira ya namna hii, mtoto wa Bwana, jitahidi kujenga imani yako kwa Mungu wako na matumaini yako kwa Bwana. Mungu hajawahi kumuangusha mtu ambaye anamtumaini kwenye maisha ya kwake. Hajawahi. Soma Biblia yako kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, uangalie ni nani ambaye amewahi kuachwa na Bwana kwenye maisha yake. Mara nyingi sana watu wengi sana ambao walimtumaini Bwana hata kwenye vipindi vya maumivu, hata kwenye vipindi ambavyo hawaoni njia, bado Mungu alisimama kwao na kuwa njia katikati ya mazingira ambayo njia haipo. Bado Mungu alisimama kwao na kuwatengenezea nafasi tena katikati ya mahali ambapo hawaoni. Lakini mtaji wa kwanza ni lazima ujenge imani yako kwa Bwana. Ni lazima uwekeze matumaini yako kwa Bwana. Ni lazima umwambie Bwana, imani yangu na matumaini yangu nimeyaweka kwako. Daudi anasema wewe ndiwe kimbilio langu. Maana yake hakuwa na mwanadamu wa kumkimbilia, hakuwa na baba wa kumkimbilia, hakuwa na shangazi wa kumkimbilia, hakuwa na mjomba wa kumkimbilia, hakuwa na mtu yoyote wa kumkimbilia isipokuwa ni Mungu wake peke yake. Na ndio maana mara nyingi sana wana wengi wa Mungu wanapofanya kitu cha namna hiyo juu ya maisha yao, mara nyingi sana Mungu huwa anawatengenezea njia ya kupita, huwa anawatengenezea njia ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katikati ya mazingira yaliyobeba mapito na maumivu kwenye maisha yako, jitahidi sana. Wakati mwingine hata kama unaona giza kwenye njia yako, hata kama huoni nuru, Hata kama kila kitu kipo vibaya, bado endelea kuwekeza imani yako na matumaini yako kwa Bwana, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye amewahi kufanya kitu cha namna hiyo Mungu akamuacha. Mungu akamuacha kwenye maisha ya kwake. No, hayupo. Na ndio maana kuna vitu ambavyo vitawakwamisha watu, lakini kwa sababu wewe imani yako hujaijenga kwa watu, katikati ya mahali unapopita ni lazima Mungu atakutoa. Tunasema mambo haya si kwamba tunataka tu kukutia moyo, tunakwambia kanuni za ulimwengu wa roho ambazo zinaweza zikabadilisha maisha ya kwako. Tunakwambia vitu ambavyo vinaweza vikachange maisha ya kwako. Na ndio maana kuna watu ambao hawakutegemewa kwenye maisha yao ya kwamba watakuja wainuke, lakini walimwamini Mungu ambaye huwa anawainua watu, ya kwamba hata kama leo niko chini, lakini kwa sababu nimemwamini yule ambaye anawainua wanyonge na kuwapandisha na kuwaketisha pamoja na wakuu, hata saa yangu itafika. Na kwa sababu saa yangu itafika na mimi ipo siku nitainuka. Acha leo nipite mahali ambapo ninapita, lakini ipo siku na mimi nitatoka mahali hapa. Na kwa sababu walimwamini kwa namna hiyo, Mungu alikuwa sababu ya kuwashika kwa mkono wake. Mungu alikuwa sababu ya kuwawezesha kwa neema na rehema za kwake. Mungu alikuwa sababu ya kuwatoa kwenye mavumbi ambayo hawakutegemea. Na ndio wagi inafika mahali, mtoto wa Bwana, wakati mwingine inafika mahali unakaa mpaka unaanza kumshangaa Mungu, ya kwamba kama Mungu ameweza kufanya mambo haya kwenye maisha yangu, kweli Mungu anaishi, kweli Mungu anaweza, kweli Mungu anatosha kwenye maisha yangu, anatosha. Lakini kwa nini unaangalia alichokifanya? Lakini mtaji wa kwanza ni imani yako na matumaini yako. Waibrania anasema kwamba kila amwendeaye Bwana sharti amini yupo, na ya kwamba huwapa thawabu wale wote wanaomtafuta. Maana yake ukitaka kwenda mbele za Bwana, kitu cha kwanza au mtaji wa kwanza unaotakiwa kuwa nao ndani yako ni imani yako kwamba Mungu wangu yupo, na kwa sababu ninamtafuta atanipa majibu ya kila ambacho ninamtafuta kwacho. Haina maana kwa sababu umeomba mwezi mmoja, miezi mitano, mwaka mmoja au miaka miwili, unaona kile ambacho umekiombea hajakifanya, isikufanye usimwamini Mungu, na isiwe sababu ya wewe kuacha kujenga imani yako kwake. Isiwe sababu ya kuacha kumtumaini yeye kwenye maisha yako. Isiwe sababu ya kusema kwamba huyu Mungu hanijibu. No, endelea kumtumaini. Watu wengi sana ambao walifanya vitu vya namna hiyo, Mungu alibadili maisha ya kwao. Na ndio maana jitahidi sana, pamoja na mazingira unayopita kwayo, pamoja na mambo unayokutana nayo kwenye maisha ya kwako, bado jitahidi kuwekeza imani yako na maisha yako kwa Bwana. Mazingira yanaweza yakaja ambayo wakati mwingine yamejawa na hofu na vitisho na kukuonyesha kwamba unakwama na kukuonyesha kwamba unaishia, lakini ukiwa na neno la Bwana, ukiwa na neno la Bwana ndani yako, Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maana yake neno huwa lina mtindo wa kuzungumza ndani ya mtu. Na ndio maana wakati mwingine huwa tunawaambia watu, jitahidi kusoma maandiko na kumuomba Roho Mtakatifu akupe kuelewa nini ambacho kimeandikwa na nini ambacho anakusemesha. Usisome tu maandiko kama gazeti, Soma, kaa kwenye utulivu, soma, mwambie Mungu nifundishe, atakuelekeza na atakufunulia. Wakati mwingine kwa ajili ya neno lililoko ndani yako, saa unapita kwenye mapito utashangaa neno linazungumza ndani yako ya kwamba ujapopita kati ya maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Na ukisikia kitu cha namna hiyo, Mungu wako anakwambia niko pamoja na wewe. Maana yake hautaogopa mawimbi, hautaogopa maji, hautaogopa hofu ambayo inakuja na maji, bali utaangalia aliye pamoja na wewe. Na sifa mojawapo ya aliye pamoja na wewe, hajawahi kushindwa. Ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Katikati ya vita, yeye ndiye Bwana wa vita. Katikati ya miungu, yeye ndiye Mungu wa miungu. Katikati ya mabwana, yeye ndiye Bwana wa mabwana. Katikati ya mambo yote, yeye ndiye anayeketi mahali pa juu palipoinuka sana. Na ndiyo maana ukishajifunza kitu cha namna hiyo, mtoto wa Bwana, hautajijengea hofu kwenye maisha yako ya kukwama. Hautajijengea hofu kwenye maisha yako ya kuogopa. Pambana kwa ajili ya destiny yako. Pambana kwa ajili ya hatima yako. Muombe Mungu pasipo kukata tamaa. Hata kama leo hajajibu, omba tena. Nilifurahi yule mama wa kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, anasema palikuwa na kazi moja dhalimu ambaye hamchi Mungu wala hajali watu. Na huyu mama mjane alikuwa akimwendea endea kila wakati akimwambia, nipatie haki yangu pamoja na bwana zangu, nipatie haki yangu. Yule kazi akawa anakataa kwa muda, lakini huyu mama hakuchoka kumwendea yule kazi dhalimu. Pamoja na kwamba alikuwa hajali watu na hamchi Mungu na alikuwa dhalimu, bado yule mama aliendelea kwenda kwake akimwambia, nipatie haki yangu. Baadaye ilifika mahali akajisemea ndani yake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, nitampatia huyu mama haki yake upesi, ili asije akanichosha kwa kunisumbua, kwa kunijiaijia daima mahali hapa. Yesu alipokuwa anaongea kitu cha namna hiyo, akawageukia wanafunzi wake akawaambia, na Mungu je, hatawapatia haki yao wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Shida yako wewe mtoto wa Bwana, unaomba siku mbili, unaomba wiki moja, unaomba mwezi mmoja, unakata tamaa. Lakini wenzako huwa hawanyamazi mpaka kitakapotokea kile wanachokiombea. Hata kama watakiombea miaka 4, bado wataendelea kumsemesha Bwana. Hata kama watakiombea kwa muda mrefu, kwa sababu tu kimebeba destiny ya maisha yao, bado wataendelea kukiombea mbele za Bwana. Wakati mwingine kuna watu leo hii wanakutana na majibu yao, lakini ukija kucheki waliomba hata miaka 2 nyuma, lakini unakuta kitu Mungu anakifanya leo, unabaki kushangaa mpaka unawaza hichi tena kimetokea wapi? Lakini ukikaa vizuri anakwambia kuna kitu ulikuwa unaniomba, lakini anakuja kukifanya leo. Maombi yako si bure, hata kama we unayaona ni bure. Maombi yako huwa hayanyamazi, hata kama we unayaona yananyamaza. Kitu unachokipeleka kwenye madhabahu ya Bwana daima huwa kina mtindo wa kupiga kelele. Kama maombi ya Kornelio na sadaka zake zilifika mbele za Bwana na zikawa ukumbusho, hata wewe sala zako wewe na uhakika ziko mbele za Bwana. Na ndio maana utakiwi kukata tamaa, utakiwi kunyamaza, hata kama mazingira yanakuonyesha kila sababu ya kunyamaza na kutoendelea kumwamini Bwana na kumwomba Bwana. Endelea kumwomba, endelea kumsemesha Bwana juu ya maisha ya kwako. Nilikwambia kila mtu ndani yake ana kitu kikubwa cha kimungu. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa duniani ili aonekane tu yupo kama show. No, hayupo. Mtu yeyote unayemuona duniani amebeba kusudi la Mungu, Na ndani yake kuna destiny ya Mungu ambayo amewekeza kwenye maisha yake, na ndiyo maana haina maana, kwa sababu hana maana kwako, haina maana, hana maana kwa kila mtu. Anaweza kawa hana maana kwako, lakini kuna watu wengine wanakitegemea alicho nacho, alicho nacho. Tunaona wakati mwingine Suleimani alikuwa amepewa neema ya kuwa tu na hekima, lakini watu walikuwa wanatoka mbali kwenda kutafuta hekima kwa Suleimani. Malkia wa Sheba alitoka nchi ya mbali akimfuata Suleimani ili apate hekima peke yake kwake. Sasa na wewe unadharau ulicho nacho, unadharau ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako, ukiwa unathamini vya wengine, tajikuta unabaki pale pale, tajikuta unabaki pale pale. Na wakati mwingine ukitazama unaona kama Mungu anapendelea, lakini Mungu hajawahi kupendelea mtoto wa Bwana hata siku moja. Na ndio maana ulicho nacho tunakihitaji sana kwenye maisha yetu, isipokuwa ili kifanyike kuwa bora, na ni lazima ujifunze kukifanya kuwa cha tofauti kuliko watu wengine. Ndipo ambapo watu watakuja kwako. Na ndio maana saa nyingine unaingia kwenye maombi, unamwambia Mungu, ninachochea kile ambacho umeweka ndani yangu. Unamkumbusha Bwana, nitofautishe na watu wengine, nifanye kuwa wa tofauti. Kwa nini alichoweka ndani yako ni cha tofauti? Unamsemesha Bwana, namwambia kiumbe kuwa upya, kiwe baraka kwenye maisha yangu. Na unapofanya kwa namna hiyo, unashangaa kinaumbika kitu cha tofauti na kikubwa. Hakuna aliyeanza jambo akaanza tu akafika tu. Watu wengi ambao walianza vitu walianza chini, lakini wakaanza kujiboresha wakimtumaini Bwana na kumwamini Bwana aliyewaita na kuwasimamisha kwenye hivyo vitu. Na kwa sababu walifanya hivyo, Mungu alikuwa sababu ya kuwasaidia, sababu ya kuwawezesha, sababu ya kuwatangulia na kuweza kuviboresha walivyovibeba. Leo hii unaona mtu, unaona mbona huyu ana kitu cha tofauti. Kabla hakijawa kitu cha tofauti kilikuwa cha kawaida. Lakini kwa kadiri siku zinavyoenda na kwa kadiri wanavyoendelea kukaa magotini pa Bwana na Mungu akawa na washepu, ndivyo ambavyo wanaendelea kuonekana wa tofauti, wa tofauti. Wewe unakula ugali kuanzia Januari mpaka Disemba, wenzako wanahakikisha kila mwezi wanapata muda wa kufunga kumlingana Bwana kwenye maisha yao, na Mungu anakuwa sababu ya kuwatofautisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana? Haleluya. So ni lazima ufanye vitu vya namna hiyo, mtoto wa Bwana. Unapowaona wakati mwingine watu wanainuka, wana vitu vikubwa, kuna mahali vimetengenezwa, na eneo mojawapo ni kwenye madhabahu ya Bwana, kwa sababu yeye ndiye huwa anatudisciple ili tufananie na ambavyo yeye anataka. Yeye ndiye huwa anatudisciple ili tufananie na kile alichotubebesha kwenye maisha yetu. Angalia hata maisha ya Yesu ambaye ni Kristo. Biblia inasema kila wakati alikuwa anapanda kwenda mlima wa Mizeituni kwenda kuomba. Kwa nini anaomba kitu gani? Anaomba ili atimize na afike kwenye destiny yake ya kile ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yake. Jicheki wewe kwenye maisha yako. Unapenda usingizi, kwa sababu unapenda usingizi, maisha yako yamesinzia. Lakini wenzako wanahakikisha usiku wanaamka, wanamlingana Bwana. Watu wa hivyo lazima tu wanakuwa wa tofauti. Kuna vitu, mtoto wa Bwana, havitajitengeneza tu kwa sababu umekuja ukakaa ukamwambia Mungu nibadilishe, Mungu nibadilishe. Kuna vitu vingine vitakubidi ujitoe, uumie, upambane. Biblia inasema kwamba utapanda kwa machozi, Lakini saa ya kuvuna utakuja kwa kelele za shangwe na furaha. Kuna watu kwenye haya maisha, ni kuhakikishie kabisa, tunakutanaga nao wakati mwingine huwa hawataki hata kuelezea walikotoka. Kwa nini? Walikotoka kumejawa na maumivu mengi sana, kumejawa na uchungu mwingi sana. Hujawahi kukutana na mtu unamwambia nielezee kidogo maisha yako, kabla ya kukuelezea anaanza kulia. Kwa nini? Anajua nilikotoka hakufai. Lakini kwa sababu ya huyu mtu alimwamini Bwana na kumtumaini Bwana, Mungu alikuwa sababu ya kumsaidia na kumwezesha kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuombea Mungu akupe na wewe hiyo neema, akupe neema ya kukutofautisha na watu wengine, akupe neema ya kukuboresha sawasawa na kile ambacho amewekeza kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako tumshukuru Bwana. Hebu nyosha mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, asante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo na kwa neno lako ambalo e Bwana umesema nami juu ya maisha yangu. Yawezekana kabisa e Mungu aliye hai, yapo maneno ambayo nilitamka na kujitamkia kwenye maisha yangu ambayo e Bwana yamegeuka na kuwa kifungo kwenye maisha yangu. Asubuhi ya leo ninaomba toba na rehema zako e Mungu uliye hai, unirehemu sawasawa na fadhili zako. Ni kweli kabisa e Bwana, wakati mwingine ninapita mahali hapa kwa sababu ya kinywa changu kilitamka maneno na adui amepata uhalali wa kukwamisha maisha yangu sawa sawa na maneno niliyojitamkia. E Yesu, asubuhi ya leo ninasogea kwako e Bwana kama mtoto wako na mtumishi wako. Ninaomba neema na rehema za kwako. Ninaomba neema na rehema za kwako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, damu ya kwako ile ya agano, e Yesu, iweze kupita kwenye maisha yangu, inene rehema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yawezekana kuna mambo ambayo yamezuiliwa, yamesimama kwenye maisha yangu kwa sababu ya kile nilichokikiri. Saa ninapita kwenye maumivu, saa ninapita kwenye mapito, lakini e Bwana, asubuhi ya leo kungaliko tumaini kwako. Kumbuka rehema, kumbuka rehema kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. E Yesu, na mimi e Bwana ninakuja tena mbele za kwako kwa damu ya Yesu. E Yesu, ninatengua kila maneno yaliyosimama kwenye maisha yangu, yaliyoweka ukuta, yaliyoweka ukuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yawezekana hayo maneno niliyanena mimi au kuna watu walionena ya kwamba sitaolewa, ya kwamba sitafanikiwa. Hayo maneno e Yesu, ninayatangua, ninayatangua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kwa dakika chache nenda mbele za Bwana, omba, tangua kila maneno ambayo yamesimama kwenye maisha yako, ambayo yamesimama kwenye maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba mmenaswa kwa maneno ya vinywa vyenu. Yawezekana kabisa Saa unapita kwenye kipindi kilichobeba maumivu, kilichobeba mapito, kilichobeba magumu kwenye maisha yako. Kuna maneno ambayo uliyatamka kwenye maisha yako na yamegeuka na kujenga ukuta, na yamegeuka na kufunga na kukwamisha maisha yako. Mwambie Yesu, ninayatangua, ninayabatilisha hayo maneno kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh, ikiwezekana tabiri kwa upya maisha yako. Walisema kwamba utainuka, oroboshanda, ulinena ya maneno ya kwamba utatoka. Mwambie Bwana, ninatangaza kuinuka kwenye maisha yangu, ninatangaza kuendelea, ninatangaza kuendelea kwa jina la Yesu. Oh, sitakwama walipokwamia ndugu zangu, sitakwama walipokwamia wengine. Ninatangaza kuinuka tena, ninatangaza kuinuka tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mimi ninakuombea kwa Bwana Mungu akakupe neema ya kukusimamisha tena, Mungu akakupe neema ya kukuinua tena kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema, asante kwa fadhili zako na uaminifu wako. Pokea sifa na utukufu, heshima na azama za kwako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Chapie Bwana makofi ya shangwe. Mungu awabariki sana, na tukutane tena leo kwenye ibada na kesho. Baba, karibu.